Naitwa Salome Edward, ni mfanyabiashara wa soko kuu, nafanya biashara ya kuuza nyanya, vitunguu na nafaka. Changamoto yetu sisi kwa hili soko letu, kwa kweli sisi tunaona mji wa Sengerema utakuwa ni mdogo, masoko yamezidi. Sababu wanatanua masoko, halafu Sengerema mji wetu ni mdogo. Ina maana masoko yamekuwa mengi sana. Kwa sisi hapa wafanyabiashara tunakuwa hatupati wateja, maana wateja tunakuwa tunagawana kidogo kidogo, unakuta hata humu hili ni soko kuu halina wateja wowote ule, wakati soko kuu inatakiwa liwe na wateja. Na unakuta mtu una bidhaa, una vitu kama hivi bidhaa zote, lakini hamna wateja. Kwa hiyo sisi tuliokuwa tunaomba kwamba masoko yamekuwa mengi, inabidi kama soko lile la Kariakoo wangelipunguza at least wakalileta kwenye hii stendi walioihamisha, ili kusudi tukawa tuna mbanano wa nini? Tukawa tuna mbanano wa biashara. Kama wakifanya wajenge ili soko walikarabati na watulete wafanyabiashara wote kwa humu ndani, kwa kweli hapo changamoto kidogo biashara yetu itakuwa vizuri. Kidogo biashara yetu itakuwa vizuri. Sisi tulichokuwa tu tunawaomba watutengenezee ili soko letu liwe na miundombinu mizuri, watu wote watuingize, wawalete humu hata wale wa Kariakoo, sababu Sengerema mji wetu ni mdogo, masoko yamezidi, hatufanyi biashara yoyote ile. Kama sasa kwa hapa Sengerema, hapa sisi tuna soko. Pale nje ya lami kuna soko, Kariakoo kuna soko, huku juu yetu tena kuna soko. Sasa hapa tu kwanza tumezungukwa na masoko mengi mno. Alafu hili ni soko kuu, soko kuu ya Mwanza yamechangamka.
Kwa majina yangu naitwa Sylvester Malulu, Sylvester Lufungulo Malulu. Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo wa nyama, niko katika mabucha ya soko kuu. Changamoto tulizonazo kwa sisi hasa wauza nyama, mimi nafikiri kwa wote wajasiriamali wadogo wadogo tulio mumu, changamoto kubwa ni baada ya kuwa imeondolewa stendi hii, kwa kweli tuliyumba sana na mpaka sasa tunaendelea kuyumba. Maana tulikuwa na uwezo wa kuchinja ng'ombe mmoja au wawili ukamaliza kwa siku, lakini sasa hivi hatuwezi tukaoperate namna hiyo, kwa sababu sasa hamna vile vipato ambavyo tulikuwa tukivipata. Soko letu kwanza na changamoto kubwa ya kwanza ni miundombinu sio rafiki. Humu ikinyesha mvua mtu kupita humu ni vigumu, pana utelezi. Naona kumbe basi kama tungesaidiwa walau kwa kuwa soko letu ni chafu la hivi, lakini tukawekewa hata ile molam wala ingeweza angalau kukizi angalau, halafu lile dampo likatolewa. Naona kwa sababu tuna usafiri wa kutosha pale halmashauri sisi. Kwa nini gari moja tusikie tu special kwa ajili ya hilo dampo? Yaani taka inafika na kutoka. Lakini sasa utakuta kwamba hivi dampo likitolewa uchafu leo, kesho tena linacho uchafu ule bado unazidi kurundikana mle mle. Kwa hiyo linatema harufu moja chafu sana. Unaona? Unaona mpaka sasa hivi hata kama ukiangalia tu, hata nyinyi wenyewe mkiangalia, hatuko mazingira mazuri. Hatuko mazingira mazuri. Nenda mpaka kule chooni. Ikinyesha mvua huwezi kaenda kule kwenda kujisaidia hata haja ndogo huwezi. Kwa sababu kwanza unaogopa utaanguka chini. Kwa maneno jamani, kwamba miundombinu sio rafiki kwa wajasiriamali wa wilaya Sengerema. Wito wangu kwa serikali ni kwamba watuboreshee soko liwe la kisasa. Halmashauri ya wilaya Sengerema ina pesa nyingi sana. Watenge pesa wajenge soko la kisasa. Wauruhusu na mgodi huu wa nini Nyanzaga, ili ufanye kazi, watu waje wengi wafanye biashara humu. Watu wanamwaga nyanya humu kila ukicha. Watu wanamwaga vitunguu kwamba vimeuza haviendi, kwa hiyo haziendi. Kumbe basi kama tungepata mgodi kama ule ukafunguliwa mapema, watu wangemweka wengi kwa kasi na biashara ingekuwa safi, na kina mama watu tusingewakuta kwenye masuala ya kausha damu siku moja.
Kwa majina naitwa Juliet Matayo, najishughulisha na biashara ya kuuza nyanya, vitunguu. Kujengwa kwa soko jipya, maana watu wengi wanapakimbia humu sokoni, wanaenda sehemu nyingine, ndio maana hata hapajachangamka sana. Labda soko jipya likijengwa, watu waliopo huko ambao wanatoka humu wanaenda huko wanaweza tena kurudi humu. Kuna uwezekano kuwa na watu kwa wingi wanaokuja kuemea kwa sababu kumeboreshwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika maombi yetu maalum tuliyowasilisha ofisi ya Rais TAMISEMI ni kwa ajili ya ukarabati wa soko la Sengerema mjini ambapo tuliwasilisha bajeti ya bilioni 5 na milioni 76 kwa ajili ya ujenzi wa soko jipya. Lakini mbali na hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna miradi mbalimbali ya kimkakati ikiwemo stendi yetu ya Bukara na mnada wa Sima na miradi mingine ambayo ni ya kijamii ikiwemo upande wa afya na elimu.
Katika bajeti hii kulikuwa na vipaumbele.
Kipaumbele mojawapo ni pamoja na stendi, pamoja na zahanati zetu na swala la elimu kwa ujumla. Kwa hiyo swala la stendi na soko ni vipaumbele vyetu, kwa sababu bajeti inahusisha masuala ya makusanyo. Bila kuwa na sehemu ambayo tunaweza tukasema tuna vitega uchumi vikubwa, huwezi kupata pesa. Kwa hiyo ni obvious kabisa kwamba tuliona ni kipi cha kufanya, kipaumbele chetu kiwe kipi, tukaona iwe stendi na soko, sababu hapa ndio soko kuu, lakini soko kuu hili sio la kisasa. Tutakapoomba fedha tukajenga soko la kisasa, tutakuwa na uwekezaji mkubwa pale ambao pesa hii bilioni 66 tutaweza kufikia, kwa sababu pale ile fedha ina mchanganuo. Kuna fedha ambazo tumeomba serikali kuu, lakini kuna fedha zetu ambazo tunakusanya kama mapato ya ndani. Kwa hiyo sehemu ya mapato ya ndani tutaikamilisha vizuri endapo hii miundombinu ambayo tunataka tuiboreshe itakuwa sawa. Fedha hizi tuliomba serikali kuu. Kwa hiyo baada ya kupata tu fedha tunaanza ujenzi.
Kwa majina naitwa Sospeter Simoni Busumabu, ni diwani wa kata ya Tabaruka. Tunashukuru bajeti ya leo angalau kwa asilimia kubwa inaenda kuisaidia halmashauri ya wilaya ya Sengerema, kwa sababu maeneo mengi ambayo bajeti imegusa ni yale direct ambayo anagusa katika kuendeleza mji wa Sengerema, kwa sababu sasa hivi Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi, daraja limekamilika, lakini pia ukiangalia jengo la halmashauri limekamilika, mji umependeza. Sasa tulikuwa tunaangalia namna ya kuboresha soko letu na stendi ya Sengerema ambayo ndo kioo cha Sengerema katika kuboresha mzunguko wa biashara ndani ya wilaya ya Sengerema. Lakini pia kupitia fedha hizi ambazo tumetenga zinaenda kujenga vibanda kwenye stendi yetu mpya ya Sengerema, lakini fedha hizi nyingi ambazo tumetenga zinaenda kuboresha soko la Sengerema. Kwa hali kubwa uchumi wa wananchi wa jimbo la Sengerema utaboreka sana, lakini pia kwa kiwango kikubwa tutakuwa tumemsapoti pakubwa sana Mheshimiwa Rais kwa fedha nyingi alizoshusha kwenye idara mbalimbali, elimu msingi, elimu sekondari, afya.
Kwa majina yangu naitwa Diana Michael Buchard, ni diwani wa viti maalum kutokea tarafa ya Katunguru, kata ya Kasenyi. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeipitisha bajeti vizuri, bajeti ilikuwa ni nzuri. Hii bajeti itatusaidia kuweza kukamilisha miundombinu, mfano daraja la Busisi litatusaidia wafanyabiashara kuweza kuja kuuza mazao, wafanyabiashara kutoka Sengerema kupeleka Mwanza. Kwa hiyo lile daraja itakuwa kiunganishi kimoja kizuri zaidi. Pia itatusaidia stendi yetu, wafanyabiashara watakuwa wengi kutoka sehemu mbalimbali. Pia Sengerema yetu, wilaya yetu ya Sengerema itakuwa kiuchumi. Wafanyabiashara watakuwa wengi mpaka wale wafanyabiashara wadogo wadogo, pamoja na soko letu litakuwa kiuchumi. Kwa hiyo Sengerema itakuwa vizuri.